Yaani maskini hata siwaelewi. Yaani maskini siwaelewi. Hivi kwa nini mkisaidiwa mnakuaga baadaye mnageuka, mnakengeuka? Mna tatizo gani maskini? Eh? Maskini mtu unajitolea unamsaidia mtu. Sasa kuna mwenzenu huku. Nilimsaidia siku ya harusi yake, nilikuwa mwenyekiti wa kamati. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati, amefunga harusi. Leo hii amefunga harusi, yuko kwenye ndoa. Ananiambia, "Oh, inabidi uoe bwana. Inabidi uoe." Kwa sababu unajua mi saizi siwezi kuwa karibu sana na wewe kama rafiki, kwa sababu mi nitakuwa rafiki na watu wazima sasa. Inabidi uoe. Hayo ndo maneno ya kuongea. Alafu mtu mwenyewe wa hali ya chini, ndoa nzima niliibeba mimi. Leo hii anajifanya ana ushauri. Ushauri kitu gani? Asinibabaishe bwana. Maskini mnafeli wapi maskini? Maskini mna tatizo kwa kweli. Unamsaidia mtu, unamuinua kiuchumi, unamuinua kutoka chini kwenda juu, kesho anakuja kubadilika. Sasa maskini tumewachoka. Yaani ni bora hata uchukue hela zako ukamsaidie tajiri. Ukamsaidie tajiri, angalau anaweza akakukumbuka wakati wa shida. Sasa maskini mimi nawaelewa sasa hivi. Na maskini mna malalamiko. Maskini mna malalamiko, mna malalamiko sana. Hata saa hizi najua wengi watakuwa na comment, "Oh, kwa nini uwaseme sana maskini?" Hao ndo maskini wenyewe ninaowazungumzia. Matajiri hawalalamikagi, wananyamaza tu kimya. Ila yale mafanikio yao ndo yanayojibu. Sasa maskini hawana mafanikio. Kwa hiyo inabidi wapambane wajibu kwa midomo yao bwana. Sasa maskini tunaelewana hapa. Mtu amekusaidia, jifunze ku appreciate hata kile kitu kidogo ambacho nini amekusaidia. Sio tena unakengeuka, basi tena unageuka adui. Huo ndo mwenendo uipasao injili. Eti huo ndo mwenendo uipasao injili? Sivyo? Maskini mmeniangusha. Yaani maskini mmeniangusha kabisa kwa kweli. Mmeniangusha chini kabisa to the floor. Na asilimia kubwa ya maadui tulionao saizi ni wale ambao tuliwahi kuwasaidia. Maskini ya Mungu, unamkuta mtu ana hali ngumu ya kimaisha. This hard life, hard life. Afu unasema hapana, lazima nimsaidie. I have to do something for this person. Lakini cha kushangaza atakapokugeukia akiinuliwa sasa. Mwanzoni wanakuaga wanyenyekevu maskini. Maskini hapana. Maskini nina namba zenu, nitawapigia. Nitawapigia tuzungumze kitu fulani hivi. Kwa kweli nina namba zenu, lazima niwashauri kitu. Hamwezi kuwa na tabia shupavu kiasi hicho. Hamwezi kuwa. Unamkuta mtu ana shida, unamsaidia. Unamsaidia, mwisho wa siku akiinuliwa sasa, akainuka, anaanza kukupa ushauri sasa. Anageuka tajiri wa kukusaidia. Hapana. Maskini lazima mjiorganize, hatujawaelewa. Sisi kama matajiri wote hatujawaelewa kwa sababu mnachofanya sio, tunafanya vibaya kuwasaidia au tuwaache mfariki ovyo kabisa. Mfe, alafu mwisho wa siku sasa tunanilie. Na hiyo imekuwa ni tabia endelevu, watu wana go on, wana go on, wana place on tu, wanaendelea. Hawajui kwamba si wenzao tunajisikia nani consequence. Tunajisikia consequence, lakini wao wanaendelea tu. Jamani, mnaosaidiwa, yani lazima tukae. Sisi ambao tunawasaidia sana watu, lazima tukae jamani, tuorganize, tupangane, tujue hawa maskini tunawashauri nini. Tuwajenge pia kisaikolojia, wajue kwamba unaposaidiwa, manake hata si watu wa kuwasaidia wapo wengi. Tunaweza tukaamua kukuacha tukamsaidia mtu mwingine. Lazima tukusaidie we. Lazima tukusaidie we. Aise, mtu mmoja huyo sasa ndo nimemsaidia, amenunua simu nzuri kabisa. Anaanza kunishauri, hiyo simu yako haina kamera nzuri, bora ununue hii haina kama ya kwangu. Wakati hela yenyewe nilimsaidia mimi mwenyewe. Na nisikudanganye, mtu akikusaidia afu ukamfanyia jeuri, ujue lazima utananilia, lazima utalipia. Kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Kwa lazima utalipia. Damu ya mtu, jasho la mtu haliliwi bwana. Haliliwi kiurahisi rahisi tu hivyo. Mtu uamke asubuhi ule jasho la mtu, hamna. Jasho la mtu haliliwi, haliliwi. Ila unaliwa mtu mwenyewe. Haliliwi bwana. Kwa hiyo lazima utalipia. Kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa.